Zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu wetu, tunayo kila sababu ya kukusifu na kukutukuza kwa ajili Bwana ya mchana wa leo. Tunayo kila sababu Bwana ya kusema asante kwa ajili ya mtumishi wako katika nyumba hii. Tunayo kila sababu Bwana ya kulitii jina lako na kuita jina lako, maana Bwana wewe ni Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ni Mungu muweza, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu unayewafanya wanadamu Bwana kukaa katika hali ya amani, katika hali ya baraka na uwepo wako. Jehova, asubuhi ya leo, mchana wa leo, tuko ndani ya nyumba ya mtumishi wako huyu Bwana Mungu wetu, tunapiga asante kwa yale ambayo Bwana tunakwenda kuyapokea kutoka katika mikononi mwake. Tunasema asante kwa vinywaji hivi Bwana ambavyo tulivyokwenda kuvipata katika nyumba hii ya mtumishi wako. Tunakwenda kusema Bwana, pale palipotoka kile kilichotoka, pakaingia vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi kwa ajili ya Bwana. Maandiko yanasema kwamba Bwana, hakika kutoa ni vizuri kuliko kupokea. Nasi Bwana Mungu tumepokea kutoka mikononi mwake Bwana, hivyo kambariki katika mikono hii iliyokwenda kutoa. Mungu ukaweze kumuongeza, ili Bwana hakika siku nyingine aweze kuwafadhili watumishi wako vingi hivi kama jinsi alivyowafadhili leo. Nashukuru Bwana wetu kwa ajili ya upendo wako na kwenda kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Bwana kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe Mungu, nikisema Bwana ni wewe Mungu unayeita watu, ni wewe Mungu unayekomboa watu, ni wewe Bwana unayetoa watu kutoka katika vifungo na kuwaleta katika Bwana hali ya nuru. Hakika Mungu wangu ni wewe Bwana uliyekwenda kumtoa katika shimo la mauti na kumleta katika nuru. Mungu wangu uliyekwenda kumpigania na ajali siku ile, maana wapo waliokwenda kufariki, lakini Bwana ukaona kwamba bado ni vyema yeye aendelee kupumua na kulisifu jina lako. Tumejifunza mengi Bwana kupitia mtumishi wako. Kwa jina la Yesu na kwenda kuachilia mamlaka na nguvu zako zikakaushe vidonda vile ambavyo Mungu wangu vinakwenda kumuumiza kwa jina la Yesu, na kwenda kutoesha maumivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwenda kuleta zile baraka na zile nguvu zako zikatende kazi juu ya uso wako, juu ya uso wake. Mungu wangu, ninakwenda kutia mkono wangu juu yake nikisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwenda kuamuru zile nguvu na ile spirit ya Roho Mtakatifu ikamwagika juu yake sasa Bwana, ukamfanya na kumkomboa kuwa kiumbe kipya, ukamfanya kumpa nguvu, ukampe Bwana uwezo na ujasiri wa kuona na kusema vizuri, ukampe Bwana uwezo wa fahamu, hakika Mungu wa kuweza kufikiria vizuri, wa kuweza Bwana kufikiria kama jinsi alivyokuwa zamani. Oh Mungu wangu, asante Bwana, maana shetani ana mbinu kubwa sana. Shetani anaibua hili na hili, ana chipu nyingi ambazo anawabandika watumishi wako kila siku, chipu za homa, chipu za malaria, chipu za vidonda, chipu za kifua kikuu, chipu mbalimbali ambazo anazo shetani, na hiyo ni kwa ajili ya watumishi wako wapate kushindwa. Kwa jina la Yesu na kwenda kusimama kinyume na magari ya yule mwovu shetani, na kwenda kuzipinga zile nguvu za shetani, nikisema Bwana ukamweka mtumishi wako sasa kuwa imara, ukamfanya mtumishi wako kusimama sasa Bwana, ukamkausha vidonda vyake na kumpa nguvu kama alivyokuwa zamani na kusimama kuwa mzima. Anoint the power of the name of Jesus name. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, maana Bwana wewe ni kimbilio, ngome na msaada. Asante Bwana Yesu, maana Bwana unakwenda kuumba kitu kipya ndani yake. Asante Bwana Yesu, maana Bwana unakwenda kutengeneza motion mpya ndani yake. Unakwenda kumfanya sasa Bwana kupata nguvu na kwenda kusimama mara moja na kwenda Bwana kushuhudia, na watu wote Bwana watakwenda kushuhudia na kusema kweli Mungu upo, Mungu wa Israeli unaitwa na kuitika. Asante Mungu wangu, maana Bwana hujawahi kuongea hata siku moja uongo, bali Mungu utakwenda kudhihirika katika haya, bali Mungu utakwenda kumfanya sasa Bwana kupata nguvu na kuanza Bwana kujisikia vizuri. Asante Mungu wangu, maana Bwana sifa, heshima na utukufu unastahili kurudiwa wewe Bwana. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu wangu, sifa, heshima na utukufu na kurudishia Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Nabariki nyumba nzima Bwana, familia nzima, watoto, mama na baba wote, Mungu wangu kaweke na kuwalinda katika hali ambayo Bwana ina kasi mpya na hali mpya. Mungu wangu, ninahitaji baraka zako zikamwagika juu ya familia hii na watu wakaone maajabu na miujiza ambayo utakayotenda juu ya mtumishi wako huyu. Asante Bwana, maana hata sisi watu wa nje tunaona miujiza na baraka zako Mungu, bado neema yako iko juu ya mtumishi wako. Asante kwa maana Bwana, hakika utakwenda kufungua njia na baraka mbalimbali na vipato mbalimbali vya kimaisha juu ya maisha yake. Asante kwa maana Mungu utakwenda kulinda familia yake yote na kuwafanya watu wote Bwana wapate kukuelekea kusema Mungu unastahili kuabudiwa na kusifiwa, siku atakayosimama na kupiga kelele na kusema sasa Bwana hakika umempa nguvu za kuweza kutembea na watu wote watashangilia kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Bwana, maana sifa, heshima na utukufu zina wewe Mungu wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.